Yes, weekend hii kulikuwa kuna tamasha la Furaha Festival pale nchini Kenya, lakini kilichotokea ni kwamba Diamond Platnumz hakupanda kwenye hiyo show kutokana na fujo ambazo zililetwa, inasemekana zililetwa na msanii Willy Pozee akiwa anataka kuwa headliner kwenye hiyo hapo show, au vipi bwana? Sasa Eric Omondi pia naye amekuja kuzungumza na kusema Play for Kenya wapewe asilimia 75 kwenye show kama hizi ambazo zinahusisha wasanii wa nje wa Kenya, wapewe treatment fulani hivi ya zaidi ya asilimia 75 tofauti na wasanii wengine ambao wanakwenda Kenya. Kwa hiyo Diamond ya kupanda, na kisa kinatajwa ni kwamba kutokana na msanii Willy Paul kutaka kuwa headliner. Sasa Eric Omondi amekuja kuandika hiki hapa, anasema it may tell but it will surely come to pass. Mungu halali, we fought for Kenyan artist music for 2 years non-stop. I believe in one principle, just plant, you will harvest later. We were tear gassed, even arrested for pushing eco treatment and pay for Kenyan artists. Our demand were simple. 1, eco treatment. Kenyan artists hawanaga VIP tents backstage, while wengine huwekewa white sofa set, black tea, white tea, assorted food, pombe brands zote, polisi, bouncers. While Kenya artist husimama kando ya stage ama nyuma ya tent. I have witnessed numerous times Kenya artists begging at the interest for security to allow their team, managers and dancers to enter to venue, while our international brothers and sisters arrived in motorcycle of up to 15 cars. Akaweka emoji za kulia namna hiyo hapo. There is a lot going on in Kenya today, but one thing I'm sure, a lot is going to change. We will harvest, our time is near. Au vipi? So ameandika, na anachokisema kikubwa hapa ni kwamba wasanii wa Kenya wapewi treatment ambayo wasanii wengine ambao wanakuja wanavyopewa. Kwa mfano, watawekewa matenti ambayo ni ya VIP backstage, umeelewa vizuri, watawekewa sofa fulani hivi nyeupe za kisasa zinazong'aa, watawekewa vinywaji vya aina zote, brandi zote, umeelewa vizuri, chakula kizuri, watapewa polisi, watapewa bouncer, ulinzi wa kutosha, umeelewa vizuri. Lakini anasema ameshuhudia mara nyingi sana Wakenya wakiwa wanaomba at least wapewe ulinzi kwa ajili ya timu zao na vitu kama hivyo, lakini kama hawa event organizer wamekuwa wakikataa, lakini watu wengine kutokea sehemu tofauti tofauti wamekuwa wakipewa mpaka magari 15 kwa ajili tu ya msafara wa kuingia hapo. So anachosema ni kwamba tutapigana kwa ajili ya Kenya, umeelewa vizuri. So tunapanda, unasema utavuna ulichopanda, so tunataka kupanda hii kwamba asilimia 75 wa Kenya lazima wapewe hiyo treatment. Sasa Diamond amekuja kucomment hapa kwa Eric Omondi kuhusiana na hiki ambacho amekizungumza. So ameandika, my brother Eric, mafanikio hayaji kwa kuwekea chuki wengine, bali yanakuja kwa kuongeza juhudi, kisha Mungu naye atakubariki. Wewe ni moja ya mfano mzuri kwenye hili. Ulishakuja zaidi ya mara 10 Tanzania ukafanya shows as a headliner, na siku zote ulipokewa kwa upendo. Hukuwahi kusikia stand up comedians wakikuletea chuki ama kusikia wakisema wanaonewa, wala kampeni za We Want 75 Tanzanians comedian. Umeelewa vizuri? Waliji access wakaona nini wafanye ili nao kufanikiwa. Wakaweka bidii, zikaanzishwa Cheka Tu, Watu Baki na platform mbalimbali za stand up comedy ambazo zikalisha stand up comedians wengi, na leo hii nao wananufaika na kazi zao. Juzi tu alikuja BN Tanzania na watu wamempokea kwa upendo na kufanya kazi na wasanii mbalimbali. Afrika Mashariki ni nchi zinazoishi kwa upendo na ushirikiano. Jitahidi kuhamasisha upendo na ushirikiano na kuweka bidii instead ya kuwafunza wasanii watuwekee chuki, maana sio solution ya kufanikiwa. Umeelewa vizuri? So alijibu Diamond Platnumz hapa, umeelewa vizuri. Lakini Eric Omondi alikuja kujibu pia kuhusiana kwamba yeye anawalaumu sana event organizer. Kwa kuwa comment zimekuwa ni nyingi hapa, sijaipata hiyo comment ya Eric Omondi, so nitakusomea Diamond tena alichokuja kujibu mara baada ya Eric Omondi kuzungumza kwamba event organizer ndo kama wanazingua, umeelewa vizuri? Hicho ndicho ambacho Eric Omondi alichokisema kwenye hiyo hapo comment. Nitajitahidi kuitafuta at least nikusomee, lakini ngoja nikusomee kwanza hiki ambacho Diamond hapa pia amekuja kujibu kuhusiana na hiyo issue ya event organizer, au sio bwana? So Diamond anaendelea kwa kusema kwamba anasema siwezi kusema waandaaji walipatia kila jambo, ila kiukweli kwenye show ya jana organizer hawakuweka ubaguzi kwa wasanii wa Kenya kabisa. Kina Khaligraph Jones na wasanii mbalimbali walifanya show zao vizuri sana na waliua sana. Uhalisia ni kwamba kijana alikuwa na force kutengeneza kiki hususan ya kumuhusisha Diamond ili apate trends. And we all know he has been trying to do that through social media for a while, ila anampotezea. Hivyo jana aliona maybe ndio golden chance yake, so he tried to create vitu mbalimbali to get my attention, la kulazimisha kuonekana labda anaonewa ama kudhulumiwa, just to get the public sympathy trends. Na ndio maana yeye hataji mtu yoyote, kila sentence anataja Diamond tu as if I was a event organizer, but the trust is vyote ni vya uongo. Kesho nitaweka official statement yangu ya kila kilichotokea hadi kufikia performance yangu kutofanyika, au vipi bwana? So amekuja kuzungumzia hiyo hapo Diamond kuhusiana na event organizer. So comment ni nyingi kweli kweli kuhusiana na hiki ambacho Eric Omondi amekiandika, au vipi? Huyu anasema mkija Bongo mnaishi kama Kenya tu and we treat you as well. So kwa sababu mnaanzisha hizo hii Bongo mtalia, mtaisikia kwa radio tu. Okay, yeye amezungumza hivyo. Anasema kwa hili umeanguka. There is no Kenyan artist, they are hustler, they sing nonsense bro. Do you remember akina Nonini, Nameless, Caesars, Jimwat, etc.? That times Kenya music was music, lakini sahi it is total nonsense. Na ndio even class 4 kids Mbulu can sing Diamond Platnumz songs, Harmonize songs, Van Boy songs, Zuchu songs simply because they know how to compose songs. Lakini hawa wazembe wenu ni pombe na madem na kukopa hustlers fans. I mean Diamond Platnumz Simba la Masimba, I way far from Willy Paul. Respect to Bongo Flava. Huyu ni Mkenya na hiyo hapo ni comment yake na amezungumza kuhusiana na hicho ambacho amekizungumza huyo. Wanasema Diamond respect button, nyie hata mkituandikia Kiingereza Bongo mtakuja tu dadeke. Yeye amezungumza hivyo. Anasema fame and respect are not earned simply because of being in your home country. Diamond shoes cannot fit Willy Paul just because he is in his own homeland. Pose work hard mzee. Watu wa Kenya wanamparamia Willy Paul na kumwambia afanye kazi kwa bidii kuliko hichi ambacho anakizungumza. Anasema I was fan, I was your fan, kumbe akili yako imejaa mavimavi. Huyu ni Mkenya amemchana hapa Eric Omondi kwa hiki ambacho amekizungumza. Wanasema first time in history umepata like mingi hivi. Heshimu Diamond Platnumz. Da, imekuwa na comment nyingi kweli kweli, au vipi bwana? So kwa hiki ambacho amekiandika Eric Omondi, wewe tuambie hapo kwenye comment, comment yako ni nini? Hapa ni VOT Media, hakikisha umesubscribe, lakini vita bado mbichi, tutazidi kuku update hapa. See you next time. I'm out.
Wakati wa kufanya shughuli za madini kwa faida kubwa ni sasa. Karibu Econec Mintech Limited Mining Tools and Equipment. Tunatoa huduma ya exploration kwa hatua zote, yani geosurvey, geophysical na geochemistry. Kwetu sisi pia ni wataalamu wabobezi wa kutengeneza viwanda vya uchenjuaji wa madini ya aina zote, yani mining processing plant, kama vile VAT leaching plant, CIP plant, CIL plant, smelting, consolator plant na winchi aina zote. Econec Mintech Limited tunatoa ushauri wa kitaalamu wa madini kwa wachimbaji wakubwa na wadogo wa aina zote za madini. Pia tunabaini na kutoa tiba kwa aina zote za magonjwa ya udongo unaoleta shida katika uchenjuaji wa madini. Tunapatikana Usagara, chuo cha ndege, barabara ya Fela, karibu na sheri ya mafuta ya Auto Station jijini Mwanza, ama tufikie kwa sanduku la posta 11951 au kwa simu namba 0749000851 au simu namba 0712272333 au WhatsApp namba anza na alama ya kujumlisha 260774534162. Nyote mnakaribishwa.